Lengo kubwa la kujiunga kuwa partners na Simba of course ilikuwa ni kusupport mpira wa Tanzania, lakini zaidi ni kusupport juhudi za serikali pamoja na TFF kuhakikisha kwamba michezo inakuwa Tanzania na inakuwa sehemu kubwa ya kuajiri vijana. Katika makubaliano yetu ya mwanzo, AfriCarriers Group na Simba nilikuwa ni udhamini wa mabasi. Mabasi haya ambayo yangetumika na Simba au yanatumika na Simba kwa ajili ya kuwasafirisha ndani ya Tanzania. Na kama kumbukumbu ziko sawa, mwaka jana tulishakabidhi gari moja kwa ajili ya senior team ya wanaume, na kilichotukutanisha leo hasa ni kukabidhi gari la pili kwa ajili ya Simba Queens. Tunafahamu kwamba weekend iliyopita Simba Queens wametutoa kimasomaso kwa kushinda mchezo wao wa fainali baina yao na Uganda, na wanaelekea moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa ya clubs za wanawake Afrika kwa ukanda wetu huu wa CECAFA. Kwa hiyo leo tuko hapa na tuko proud kukabidhi gari la pili kwa hawa Simba Queens, na upande wetu nipo mimi pamoja na Group COO, lakini tunaye pia Barbara Gonzalez ambaye anawakilisha upande wa Simba, na makabidhiano haya yatafanyika mbele yenu muda si mrefu. Kwa hiyo AfriCarriers Group bado inaendelea kujikita kusupport michezo Tanzania, na lengo letu hasa ni kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sio tu mpira wa wanaume ndio unakuwa Tanzania, lakini pia mpira wa wanawake. Ndio maana tumeona ni vyema tukabidhi gari hili kwa Simba Queens, kwanza kwa kuwapongeza kwa walichokifanya last weekend, lakini pia kuendeleza ile partnership ambayo tulikuwa nayo au tumeianza mwaka jana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwenu, na naomba nisichukue muda mwingi, nimkaribishe CEO wa Simba Barbara aendelee kutuelewesha nini tunafanya baada ya hapa.
Tumejumuika na wadau wetu wakubwa AfriCarriers. AfriCarriers ni partner wetu rasmi, official transport partner wa Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba tulianza mahusiano na mazungumzo na AfriCarriers kwa sababu walikuwa na interest na passion ya Simba Queens. Ndio ukweli. AfriCarriers lengo lao lilikuwa kukuza soko la wanawake na focus ilikuwa Simba Queens. Walivyoona ukubwa na uzito wa Simba Queens, walisema mbona tusiwekeze zaidi kwenye timu zote, kwa sababu kama tunapata mileage ya namna hivi kwenye Simba Queens, tuendelee kuwekeza kwenye timu zote, timu za vijana, timu za wakubwa na kwa Simba Queens. Na moja ya makubaliano ilikuwa kukabidhi basi rasmi. Simba Queens ni kibingwa zaidi, Simba Queens imekaa kimataifa zaidi, Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama AfriCarriers wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu, ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba AfriCarriers ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na sasa hizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, pia tuko kwenye mazungumzo na AfriCarriers kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma. Kwa maneno mafupi, kwanza tuwashukuru AfriCarriers kujitolea kuweka commitment kubwa kwenye soko la soka la wanawake na pia Simba kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Queens. Hii ni heshima kubwa kwa taasisi ya Simba Sports Club, na Simba tunajivunia kuwa na partners wa namna hii. Ndio maana leo tu tumekaribishwa na wajumbe wetu wa bodi kwa sababu wanajua ukubwa wa udhamini huu. Nisingependa kusema mengi kwa sababu kuna tukio kule nje.
Makabidhiano, tumkaribishe CEO wa AFRICARRIERS ambaye atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu udhamini huu.
Project with the Simba Queens itself. And I've been very excited to watch the Simba Queens grow and do amazingly since then. And the second and most important reason for me is that we were able to be a part of the women's growth movement in Tanzania through this sponsorship. And I'm excited to inspire future generations to do the same. Moving forward, I wish the Simba Queens good luck on the season to come and on the Champions League.